Kazi na NGO ya Nipe Fagio. Tunachofanya ni kutoa elimu, lakini pia kuleta innovative system ambazo zinaweza zikasaidia kutatua changamoto za usimamizi wa taka. Kwa hiyo tumekuwa tukitekeleza mfumo wa taka sifuri, na naomba nikukabidhi baadhi ya ripoti ambayo inaonyesha matokeo na impact kubwa kabisa katika swala zima la kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na kuinua vipato vya waokota taka ambao kimsingi sasa hivi ndio tunafanya nao kazi ili tuweze kuhakikisha maisha yao yanabadilika. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunafanya ni kuzalisha hawa finyofinyo ambao ni chakula kizuri kabisa kwa wafugaji wa kuku, lakini pia na wafugaji wa samaki, lakini pia kupitia programu ya utengenezaji wa mboji kutokana na takaozo. Hii ndio final product ya mboji yenyewe ambayo ni nzuri kwenye swala zima la kurutubisha ardhi na kuhakikisha tunakuza mimea ambayo ni healthy kuliko mbolea ya kiwandani. Kwa hiyo kwa kifupi, asante sana.
Karibuni. Karibu.
Karibu sana. Naitwa Nyanzobe Makwaia, ni mratibu wa mradi wa EcoWare ambao uko chini ya Taasisi ya Utunzaji Mazingira ECCT. Sisi tunajihusisha na upcycling na recycling ya textile waste ikiwemo nguo pamoja na leftover fabrics kwa mafundi nguo, mitumba kutoka kwenye masoko yetu mbalimbali ya mitumba, na tunaweza kutengeneza sustainable products mbalimbali ili kuongeza lifespan ya zile nguo badala ya kwenda kwenye dampo au mifereji ya maji, tunaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali kama tunazoziona. Hiyo iliyoshika hapo ni tote bag iliyotengenezwa na kanga na denim. Ni bidhaa ambayo unaweza ukaenda nayo sokoni, baada ya kununua mifuko ukawa unaweka bidhaa zako humo. Karibu sana.
Asante, hongereni. Na hii ni nini?
Hii ni table mat. Unaweka kwenye meza badala ya kuwa na zile za plastic ambazo zinaharibika na nini, hii unakuwa nayo, unaweza ukafua ukarudishia kwenye meza. Yeah. Vibanio vya nywele, yeah, exactly. Pouches.
Hivi ndo vyenyewe.
Kuna aprons, kuna fit rags hapo chini ambazo zinatengenezwa from t-shirts. Hizi zote ni t-shirts ambazo tumeokota kwenye masoko ya mitumba. Yeah, so tunatengeneza products kama hizi.
Hongereni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Kevin na ni mkurugenzi wa shirika la AfriCraft, na AfriCraft tunafanya shughuli za taka mikusa, kubadilisha takataka kuwa bidhaa. Tunafanya kushirikiana pia na Baraza la Taifa la NEMC pamoja na manispaa halmashauri ya Kinondoni, na tunatengeneza mabegi haya. Ni billboards, yale matangazo yameshamalizika kutumika, tumeweza kutengeneza na ina bendera ya Tanzania nzuri. Lakini ukija pia upande wa huku tunabadilisha taka ngumu kuwa bidhaa. Kuna upande wa taka za glasi, taka za chupa, tunabadilisha zinakuwa bidhaa nyingi za kwenda upande wa mimea tunafanya hapa, lakini pia kwenye upande wa taka za hiyo imekuwa kama koroboi. Koroboi imechukua chupa, tumechukua na chuma za zamani, tumeweka kama koroboi ya kupata taa jioni. Yes.
Hii unaweza ukafanya hata pambo huku.
Ndio kabisa kabisa. Kwa hapa ni upande wa chupa, hapa tupo kwenye upande wa ndogo ndogo za mbao. Hizi ni mbao za zamani na hizi ni vipande vya mbao tumepata bichi. Tengeneza vijiko, tengeneza uma kwa ajili ya kulia, kutengeneza sahani, kutengeneza setup yote ya kuhusu masuala ya chakula ndani. Lakini hii hapa ni vizibo vya soda, tumeweka pia na vipande vya nguo kwa ajili ya kuwekea kupendezesha. Lakini kwa mwisho kuna upande huu hapa, huu ni upande wa mifuko ya simenti. Kuna ujenzi mwingi sana unaendelea. Baada ya hapo ile mifuko ya simenti tunaichukua, kuna zaidi ya 60 tofauti. Na kwa ufupi, hii ni zawadi kutoka AfriCraft kuja kwako. Yes. Hii ni penseli iliyotengenezwa na newspapers ama gazeti pamoja na daftari ile hapa ambayo pia tumetengeneza sisi. Yes.
Hii ni penseli, ni peni?
Karibu. Hii ni peni. Hii ni peni.
Ah, ni peni.
Hii ni peni, hii ni kitabu. Penseli hii hapa pia. Unaweza.
Hii ni penseli.
Lakini kama unaona hapa kuna hadi viti kabisa vizuri vya matairi, tuna bidhaa nyingi nyingi sana. Kwa karibu sana mheshimiwa, na tunafurahi.
Ngoja niamini nikae nione kama kweli naweza nikawa
Kuunge mkono.
Bana. Sasa bijina wewe ungekuja kukaa hapa.
Ngoja. Nyuma, kaeni nyuma yake.
Tunafanya vikao vyetu vizuri kwenye viti. Alafu ukauliza nimekalia kiti gani vile? Unakuwa mzee ni matairi tu.
Kabisa kabisa.
Hongereni bwana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kama utaweza kurudi nacho, sisi tunaweza tukakuachia hiki uweze kurudi nacho.
Akirudi kinarudi. Kwenda Zanzibar kinavuka hicho.
Kabisa.
Na hivi ndio vikombe vyetu vya kizamani tunatiaga uji.
Kabisa.
Ni nazi, ni kifuu cha nazi. Sio nazi tena.
Afisa masoko na mahusiano kutoka Tindwa Medical Health and Services. Leo tupo pamoja na timu yetu hapa. Tindwa tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo masuala ya utunzaji wa taka na uteketezaji katika miradi mikubwa ya kiserikali, mahospitalini, famasi na viwanda vidogo vidogo. So hizo ni huduma ambazo tunatoa kuhakikisha mazingira yetu yanatunzwa kwenye masuala ya taka za viwandani, taka za miradi mbalimbali ya kiserikali na pia taka za mahospitali. Karibu sana.
Mwanzilishi wa taasisi binafsi inaitwa Jielimishe Kwanza, lakini pia ni mratibu wa kitaifa wa asasi ya warejeshaji taka Tanzania inaitwa TARA. Na kipekee niliweza pia kuwakilisha nchi India mwezi wa tatu mwezi ulioisha. Hello?
Unafanya nini? Sema unachofanya ni nini?
Okay, shughuli kubwa tunayofanya ni kuratibu wadau wa sekta, na miongoni mwa wadau hao ni wengi ambao tuko nao hapa katika shughuli hii, na tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira katika kuwatambua na kuwajengea uwezo hawa wadau wa taka ambao tuko nao. Asante.
Moja kwenye upande wa tunanunua waste mbalimbali na kuprocess na kuuza kama raw material kwa manufacturing companies, lakini vile vile kwenye upande wa teknolojia tuna application ya Zaidi app ambayo inawezesha watu kuweza kuschedule pickup kwa ajili ya car battery na old electronics, lakini vile vile hii application inatumika kusajili waokota taka na inaweza kufanya mapping ya entities ambazo zinachukua takataka kama a resource. Asante.
Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi. Hapo ulipo ni kampuni ya Kajenjere Trading Company Limited ambao tunafanya kazi katika jiji la Ilala. Sisi tupo hapa kutoa elimu kwa wananchi na kuwafahamisha kwamba taka ni mali, taka ni fursa. Hapa mbele kwako unapoona kuna mradi ambao ni BSF. Kwa Kiswahili tunaweza kusema ni nzi chuma. Hawa ni nzi chuma ambao unawaona hapo. Hao nzi hao wanataga mayai. Wakishataga mayai tunawekea kwenye plastiki kama hizi hapa. Hawa mayai wanayataga hapa. Baada ya kutaga tunayaweka, kuna sehemu, yani kwa kuenda kiwandani kuna trei ambazo zimeandaliwa kubwa kwa ajili ya utotoaji wa mayai. Basi tukishaweka hapa tunaweka chakula, matunda na chakula za hawa. Oh, sorry. Chakula ni mboga, matunda yote ya sokoni. Vyakula kama unavyoviona hapa. Kwa hiyo baada ya kuweka hapa,
kwa hiyo haya ndio mayai ya wale.
Haya ndio mayai. Mayai ni haya hapa. Alafu baada ya mayai wametotoa hawa.
Hebu ngoja kwanza, mayai yako wapi?
Mayai haya hapa kiongozi. Hayo ni mayai.
Haya ndio mayai yao wale.
Hayo ni mayai yao.
Yakishatotolewa ndio yanakuwa hivi.
Yanakuja hapa.
Kwa hiyo hawa ndio nzi chuma wachanga wadogo.
Hawa ndio nzi chuma wachanga. Baada ya kutoka hapo, unachotakiwa kufanya sasa, unachukua zile taka ambazo unazotakaoza chakula unaweka hapo.
Chakula cha nzi chuma
Ukishakuwa unaweka hapo, wanaendelea kutafuna, wanaendelea kutafuna, wanaendelea kutafuna. Kwa zile taka zote zinakwisha. Kwa siku kadri siku zinavyokwenda, inatoka katika procedure hii inakuja katika hatua hii. Katika hatua hii Hawa ni nzi chuma.
Kwa hiyo hawa ni nzi chuma. Lakini katika stage ambayo hawajaota mbawa kama vile.
Sawa sawa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa tayari hapa wakishafika katika hatua hii ndipo tunapata chakula cha samaki, chakula cha mifugo ikiwemo kuku kama hawa kiongozi. Kuku hawa wanakula chakula hiki tu. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo, ikitoka katika stage hii inakuja katika stage hii ya black ambayo ndio ile kule ambayo unaiona hivi.
Okay.
Ikifika stage hii hawa hawahitaji kula tena, hawatakula. Yaani hawa hawahitaji chakula tena. Wao wanajitenga, wanakaa hivyo na hawali chakula chochote.
Lakini wanaendelea kusurvive.
Wanaendelea kusurvive.
Lakini hawali.
Hawali chochote.
Do.
Kwa hiyo baada ya hapo kule ukiwa kiwandani kuna sehemu ambapo tunawapeleka sehemu nyingine ili waweze kutotolewa sasa kupatikana nzi. Okay. Okay. Yaani baada ya kuwa wameshakula stage mpaka wamefikia stage hii. Hapo tunaona mabadiliko yanakuja black. Hawa wakishafika kwa black hawa hapa. Tayari watajitenga wenyewe, watajitoa, na wakati kwenye chakula ukishaweka chakula wao wanakuja pembeni wanabaki hivi. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuwatoe hapa, tunawapeleka kwenye sehemu nyingine, yani kwa sehemu inakuwa ni black ambao yani kuna vitambaa fulani ambao vinawekwa kule, wanaenda kuhifadhiwa hawa. Baada ya kutoka hapo sasa watajitotoa wapatikane nzi hao, unaona hao nzi hao black hao.
Kwa wanazaa tena hao.
Hawa wanazaa tena.
Wanakuwa nzi.
Wanakuwa nzi sasa wale. Wakiwa nzi wale tunachukua tena wanakuja wanatoa mayai.
Wanatoa,
Umeona liseko, wanakuja wanatoa mayai. Baada ya kutoa mayai wanaanza procedure kama hii unaoiona, ili kuweza kusaga. Baada ya kumaliza chakula chote unachokiona kama hivyo wamefikia hapo, tutapata mbolea hii hapa. Hii ni mbolea.
Wanasaga hao.
Hao wanasaga. Kwa hiyo takataka zote ambazo zinakuwa zinazalishwa
maana yake wanaliwa na mifugo.
Lakini hakuwafikia teknolojia ya kula watu hawa wali.
na
Watu hawali haya hivi.
Hawaliwi.
Sasa sema samani basi mdogo wangu.
Yaani hawali.
wanaliwa, kuna vijana wanaliwa, kama vijana wangu wanakula bila shida yote.
Hatugombani dada.
Kwa sababu hawa ni protini kubwa sana. Hii ni protini. Hii ni protini.
Huyu yuko hapa.
Hii ni protini. Kwa hiyo nini kinachofanyika mkuu ni kwamba mpaka sasa hivi sisi tuna uwezo wa kumaliza tani 15 mpaka 20 za takataka hizi.
Haya. No.
Lakini tunataka kwenda malengo mpaka tani 500 mpaka 1000 per day.
Kwa hiyo hii ndo mnaiuza sasa.
Hii tunaiuza, lakini pia hizi hapa tunauza. Hizi pia tunauza.
Yaani wanauza
No.
Watu waweze kuja kuchukua vyakula vya samaki.
Ako mnaweza mkauza katika stage hiyo.
Kwa hiyo kuna mashine pia tunaenda kuzikausha hizi. Hizi zinakaushwa. Kwa hiyo
Maana hizi zinakaushwa hapo ndo tunafahamu. Alafu ndo zinakuwa hivi.
yani baada ya kuwa tayari zimeshakula chakula chote kimekwisha. Yaani chakula chote kimekwisha. Baadaye yani zile taka zetu ambazo hizi sasa zimekuwa hizi.
Okay.
Yani hizi taka yani hizi tayari
Kwa hiyo hawa kuku ndio miongoni mwa mfano ambao wanakula hivi.
wanakula hiyo.
Ndio wananenepa hivi, wanakuwa hivi, wanene hivi.
Sawa sawa. Yani wao
Na hii ni kuku tu au mifugo yoyote wanaweza wakala?
no samaki, umeelewa?
Okay, okay.
Samaki, mbwa, umeelewa? Nguruwe, yani wanyama wote, yani chakula chote vya mifugo ambao wanakula kuna nini kutumia protini watakuwa.
Okay.
Lakini mkuu, kampuni ya Kajenjere pia inakuzawadia zawadi hii, iwe mfano wa kuku huyu.
Aha. Sasa shida yangu nahofia ni kila huyu nikawa nakula hawa.
Ndio. Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Asanteni na washukuruni sana.
Mshike
Sawa sawa.
Amina, asanteni.
tu hapa, mshike hapa mheshimiwa.
Aha, mshike sawa.
Mshike, ngoja ashike hapa.
Asante.
Ashike hapa. Ah, mshike tu hapa. Mshike tu hapa.
Nashika kwa ajili ya picha. Haya. Asante.
Haya, asante sana.
Nawashukuruni. Haya.
Karibu sana, karibu sana.
Haya.
Amefuga naye.
Lakini